Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu imeishauri TEMESA kufanya tafiti za kina na kuweka mikakati ya miaka 5 hadi 10 ya kuboresha utoaji wa huduma za vivuko ikiwemo gharama za uendeshaji, mahitaji halisi ya vivuko pamoja na makisio halisi ya wananchi wanaohitaji huduma za vivuko nchini. Mwenyekiti wa kamati hiyo Selemani Kakoso amesema wizara inapaswa kufanya usanifu kwenye maeneo yote yenye huduma za usafiri wa vivuko na kupanga mikakati ya kudumu. Ushauri huo umetolewa Agosti 20, 2024 jijini Dodoma wakati kamati ikipokea taarifa ya ukarabati wa ujenzi wa vivuko vipya kutoka kwa Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA.
Unapoenda mkoa wa Mtwara, Mto Ruvuma, mna kivuko ambacho hakifanyi kazi. Kwa hiyo maeneo kama yale ni kwenda kuweka mkakati wa kudumu. Mnajenga daraja, mnaachana na habari ya nini? Ya kivuko. Maeneo ya Uvinza, Malagarasi, pale ukishajenga daraja na kivuko hicho tena hakitakuwepo. Kwa hiyo maeneo kama haya nendeni mkafanye research. Pale ambapo panahitajika ujenzi wa madaraja mkajenge. Na bahati nzuri tuna fedha za World Bank zipo zinategemewa kuja. Sasa huku ndiko ujielekeze Mheshimiwa Waziri. Muangalie maeneo ambayo yanaweza yakaachana na habari za kutegemea vivuko, mkaweka mfumo wa kujenga madaraja ambayo yatakuwa ya kudumu. Lakini wenzetu wa TEMESA ni lazima nao waweke vitu vya msingi vitakavyofanya kuona mahitaji halisi ya vivuko nchini na matokeo ya mahitaji hayo. Tuwe na mpango mkakati wa miaka 5 mpaka 10. Mnaangalia Kigamboni leo tutakuwa na idadi ya watu wangapi ambao watahitaji kutumia vivuko. Mnapima, mkishapata idadi ya watu unapima uwezo tutakuwa na kiasi gani wa kumudu kuhudumia hawa watu. Lakini baada ya kupata nini uwezo na unaangalia na gharama zitakuwa kiasi gani, zitatusaidia kutengeneza chombo ambacho mnatengeneza plani ambayo ina mapana marefu tena kwa muda mrefu, kwa sababu kinachotutesa saa hizi, mfano pale Kigamboni, ni mipango iliyokuwa ya kuangalia watu ambao walikuwepo kipindi kile wachache. Sasa saa hizi matumizi ya mahitaji ya wanaotumia vile vivuko ni makubwa zaidi. Sasa tulichelewa kuweka plani ya muda mrefu, pamoja kwamba tumejenga daraja lile ambalo linapita, lakini bado mahitaji ya kutumia hapa ni makubwa zaidi. Kwa pwani yetu ya mkoa wa Dar es Salaam ilivyoungana na mkoa wa Pwani, ilivyoungana na uelekeo wa kwenda Bagamoyo, hakuna plani kwamba saizi mna plani kwamba kungekuwa na meli ambazo zinapita sasa kuondoa msongamano wa barabarani, zinapishana. Ruti inatoka kuanzia huku usawa wa Kongowe huku, mnapunguza wakazi wa huku Mbagala huku, wanapanda meli wanaenda, meli ile inaenda mpaka wapi? Ifike mpaka Bagamoyo. Mkiwa na vikruzi vingi hivyo vitasaidia sana kuweka mkakati mzuri na kuifanya TEMESA sasa inakuwa na nini? Inakuwa na nguvu.
Akiwasilisha taarifa ya Wizara ya Ujenzi, Innocent Bashungwa ametaja mipango ya mwaka wa fedha 2024/2025 kwa upande wa miundombinu ya vivuko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Agosti mwezi huu, jumla ya vivuko 21 vinaendelea kutoa huduma Katika vituo 16 kwa kuzingatia usalama wa abiria na mali zao. Vivuko 11 vipo kwenye ukarabati na matengenezo katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na hili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye changamoto nitalizungumzia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha huu ambao tumeanza kuutekeleza mwaka wa 24/25, Wizara ya Ujenzi kupitia TEMESA inatekeleza jumla ya miradi 7 ya ujenzi wa vivuko vipya na miradi 6 ya ukarabati wa vivuko. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, tuko hatua za mwisho za kusaini mkataba wa joint venture na kampuni ya Azam Marine pale Kigamboni kwa changamoto za vivuko kuharibika, lakini vivuko kutoa huduma ambayo watumiaji wangependa maboresho. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika moja ya vitu ambavyo nimevisimamia tangu nimekuja kwenye hii wizara ni kusukuma TEMESA kuingia joint venture na sekta binafsi ili kuboresha huduma za vivuko. Tumeona tuanzie Kigamboni pale kwa sababu changamoto na kero ni kubwa.
Zaituni Mkwama, Daily News Digital.